In grade 4 now, we are going to ensure that there is an assessment. And that assessment this year is important because it is going to count for 20% at the time they are going to cross to the other section. Grade 4, 20%, grade 5, 20%, grade 6, 20% plus 40.
Kwa siku 3 sasa, Margaret Atieno amekuwa akimtafuta mwanawe Janice Odhiambo kwa umri wa miaka 32. Odhiambo alipatikana katika kituo cha kuabiria magari ya umma cha Railways akiwa katika hali mbaya. Atieno anasema Odhiambo amekuwa akiugua ugonjwa wa akili kwa muda na hakuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
Mimi naitwa Margaret Atieno, niko na watoto wa sita na mimi ni single mother. Huyu ndio kijana wangu wa first born. Sasa alipotea wiki 3 iliyopita. Wakati alipotea nikaambiwa anaonekana railway station. Sasa ikifika Sunday nilitoka nikienda church. Nikafika mahali roho yangu ikaniambia niende railway station. Kufika railway station nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu unifanyie tu miujiza nipate mtoto wangu. Wakati nilifika nililia nikamwambia Mungu, kumbe wewe Mungu bado wewe uko. Wakati niliona mtoto wangu nikajaribu kuongea na yeye, akajaribu kutoroka. Sasa wakati alikuwa anajaribu kutoroka, watu walikuwa hapo wengi, walikuwa wanafikiria ni chokora wameniibia pesa. Kumbe haikukuwa ni chokora, ilikuwa ni mtoto wangu. Wakakuja wakaniuliza, "Ma'am, huyu ni nani?" Nikawaambia huyu ni mtoto wangu. Wakaniambia, ebu wacha ongea na yeye, kama atatoka kwa barabara akuje huku tumuongeleshe. Alafu nikajaribu kuongea na yeye, najaribu kuongea na yeye, alikuwa anakataa kukuja mali nilikuwa. Tulipoonana hakunitambua saa hiyo, lakini baadaye nikianza kumbembeleza kumbembeleza, ndio nikaambia Odhiambo, si mimi ni mam, Odhiambo si utoke tu mam, baba. Akaniangalia hivi na ukali na akanyamaza. Sasa mwisho akakubali kukuja. Kukuja, hao watu walikuwa hapo, watu wa pikipiki ndio walinisaidia, wakaniambia, mama, enda ununue visu mbili tukusaidie kukata hizi vitu ziko kwa mkono ya huyu mtoto. Wakati nilinunua hiyo visu mbili, wakamshika, wakamkata, wakaanza kumkata hizo mkono. Mama mwingine aliniambia, madhe, huyu ni mtoto wako? Nikamwambia eh. Akaniambia analalanga tu hapa chini ya railways mali na usia hapa. Na huyu mtoto akuli. Ako tu hivyo tangu nimwanze kumwona hapa wiki 3, ako tu hivyo. Akaniambia anataka maziwa, nikanunua maziwa nikampatia. Sasa hao walikuwa wananisaidia kukata hizo vitu, tukakata hizo vitu zote zikaisha. Alafu akakunywa maziwa. Baadaye hao watu wakaniambia, we ngoja tukutafutie taksi upeleke mtoto Machakos. Wakanitafutia taksi, taksi likuja, nikabeba mtoto nikampeleka Machakos. Juu mkono yake ilikuwa imekatakatwa na hizo chuma hizo alikuwa amefunga, na ilikuwa na damu pande nyingine ilikuwa anatoa uzaa. Kufika Machakos tukakaa, nikampeleka casualty, wakaniambia ningoje. Nikangojea, wakajaza form, akatolewa damu, akapimwa, kila kitu alipimwa. Kufika saa 7 ya usiku akalazwa kwa ward. Hakupotea miaka 3, alipotea wiki 3. Na kukuwa University Nairobi, alikuwa form 3, alafu baada ya ndio akagonjeka. Sasa wakati alipona akarudi shule, hakufanya mtihani ya form 4. Ndiye aliingia form 4 na hakufanya mtihani ya form 4 juu ya hiyo gonjwa ya kurukwa na kichwa. Wakati nilipata huyu mtoto nilikuwa na stress mingi sana, hata nilikuwa ninalia. Nilikuwa ninalia tu, na watu wananiambia, "Mam, usilie, ni Mungu ndiye amekujibu. Usilie, huyu Mungu unamuomba, endelea tu na kumuomba." Nilikuwa na stress mingi sana, hata karibu nikae chini, lakini niliona mkono wa Mungu alinishikilia. Mi kitu ninaomba wale watu wanisaidie na maombi, mtoto yangu aombewe apone, na kama mtu anaweza kuwa na usaidizi ataweza kunisaidia.
Jumla ya kaunti 41 zimeidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba baada ya kaunti ya Turkana, Wajir na Kericho kupitisha mswada huo hii leo. Yanajiri hayo huku Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakisifia hatua ya mabunge ya kaunti kuidhinisha mswada huo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare.
Mabunge ya kaunti 41 yamepitisha mswada wa marekebisho ya katiba kufikia sasa. Mabunge ya Kericho, Wajir na Turkana yakiwa ya hii leo kupitisha mswada huo kufikisha idadi ya mabunge 41. Rais Uhuru Kenyatta akisifia hatua hiyo ya mabunge ya kaunti amesema kuwa BBI itaweka mazingira bora kwa vijana kufanya biashara na kujiendeleza.
Through the legislative aspect of BBI, we intend to provide a 7-year tax holiday for young entrepreneurs like you who are today receiving these grants from this project.
Rais Kenyatta aliyasema haya wakati wa uzinduzi wa mradi wa vijana wa Mbele na Biz katika eneo la Kasarani jijini Nairobi. Tayari kamati maalum inayoendesha shughuli za BBI inasema huenda ikaanza kampeni za kupigia debe marekebisho hayo tarehe 1 mwezi ujao. Shughuli hiyo imepitisha idadi ya mabunge 24 yanayotakikana kisheria na sasa itaelekea katika bunge la kitaifa na bunge la seneti kabla ya kuelekea kwa kura ya maoni.
We want to change Kenya and change the mindset of the people of Kenya so that we think as Kenyans first and know that what we are bringing in here is actually a game changer. We are changing the country. We want Kenya, that Kenya which was conceived by the founding fathers of our nation, must emerge now.
Ni bunge la kaunti ya Baringo pekee ambalo limeangusha mswada huo. Mabunge mengine matano ya kaunti yanatarajiwa kujadili mswada huo kabla ya mwisho wa wiki hii. Katika kaunti ya Turkana, hata hivyo, viongozi wa serikali na wanahabari walikuwa wamezuiliwa kuingia bungeni wakati wa mjadala huo.
County Assembly this morning unanimously approved the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020.
They have tried today to frustrate the process. They were not able to do it. I want to thank the MCAs. Na washukuru sana.
Kwao wale walikuwa wamesimama kukataa jambo ambayo ilikuwa lazima ipitishwe.
Viongozi mbalimbali wamepongeza mabunge ya kaunti kwa kupitisha mswada huo, wakisema maendeleo yataimarika mashinani. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akikutana na viongozi wa Ukambani, Machakos, Kitui na Makueni amesema kuwa kaunti zitafaidi kutoka kwa marekebisho ya katiba.
Even the doubting Thomases now see the BBI, by and large, is an acceptable document. The first constitutional amendment to Constitution 2010. Therefore, I want to urge the MCAs now to continue taking leadership at their ward level. In fact, all the 1,500 plus MCAs countrywide should take a leadership. And I think if I were them, it will even give them competitive advantage.
Shukuru county governments kwa sababu wamesoma na wameelewa mambo ya BBI. Wameelewa vile itatuletea kushikana pamoja kama nchi na vile itatoa pesa kutoka juu ilete chini ili wananchi wawe wanaweza kufaidika na hizo pesa.
MCAs here in Kiambu County, we are just about to benefit with about 6 constituencies. Na nikifanya hiyo hesabu, mi naona that is like another 1 billion coming in form of CDF ambayo itakuja kusaidia kazi kama hii na kazi ingine. Ni vizuri ama si vizuri wananchi?
Joash Onsare, TV47.
Asante Josh kutuandalia taarifa hiyo. Chama cha wauguzi nchini KNUN kimesitisha mgomo wao rasmi mapema hii leo. Kulingana na chama hicho, mgomo huo umesitishwa baada ya agizo la Judge Maureen Onyango la siku ya Jumatatu lililoeleza ama lililoelekeza wahudumu wote wa afya waliokuwa katika mgomo kurejea kazini mara moja. Chama hicho sasa kimewataka wananchi wao kote nchini kurejea kazini kabla ya kesho saa 11 jioni.
Maagizo ya mahakama kutoka kwa hakimu ambaye ni anasimamia mahakama ya wafanyakazi ambaye anaitwa Justice Maureen Onyango, na akasema kwamba wale wahudumu wa afya wote wakiwemo wauguzi ambao wanashiriki mgomo warudi kazi mara moja. Na pia akaagiza kwamba zile nidhamu zozote ambazo serikali tofauti zilikuwa zimewapea wale ambao wanashiriki mgomo zimesimamishwa na mahakama. Kwa hivyo yale mambo yalikuwa yamefanywa na serikali kama ya Taita, kama ya Kisii, kama ya Kisumu, kama ya Busia, hayo mambo yote yamesimamishwa na mahakama na wafanyakazi wote wakiwemo wauguzi. Mimi haswa nazungumza kuhusu wauguzi. Wauguzi wote wanaombwa kurudi kazi mara moja, na watarudi kazi kuanzia sasa, na wauguzi wote wao wamerejea kazi ufikapo kesho saa 11 jioni bila kuchelewa. Na ikiwa kama kutakuwa na shida kurudi kazini, maagizo ya mahakama yatatumwa kwa hao wauguzi wote kote nchini ili wawakilishe kwa maafisa wa polisi ili wasaidiwe kurudi kazini mahali ambapo tuko na shida.
Wabunge kutoka kaunti zaidi ya 12 za kaskazini mashariki ya nchi leo wameandaa kikao cha kujadili jinsi ya kukabiliana na migogoro ya mipaka na wizi wa mifugo katika maeneo hayo. Kamati maalum ya viongozi kutoka Isiolo, Samburu, Baringo na Marsabit inasema kuwa utoaji wa ardhi utasaidia katika kupunguza vurugu za mara kwa mara ambazo hushuhudiwa katika kaunti hizo.
So when we sit together and share experience, we're able to learn and able to correct some of the issues that are there. One of the important things of registration is actual ownership. You find that most of these counties, the pastoralists, there are no clear boundaries, which will actually create a lot of conflicts. And also, once the land is registered, we can now control the grazing areas. And once the grazing areas are controlled, it avoids things like cattle rustling.
Community as a block, and the land is a block, and the community has membership, and they have their leadership. So in that case, they cannot, a few people cannot be able to sell that community land anymore. It is community affair. They have a common title deed.
Tukisonga mbele ni kwa maafisa kutoka chama cha mawakili nchini LSK pamoja na maafisa wa polisi wamewakamata mawakili watatu katika afisi za eneo hilo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Mawakili hao bandia wanadaiwa kudanganya umma kwa kujieleza kama mawakili ili kutoa huduma za haki na kisha kupotea na fedha za umma. Faili kadhaa pamoja na stakabadhi zingine pia zilinaswa katika msako huo. Mwenyekiti wa chama cha mawakili mjini Thika, Gachau Mwangi, amesema kwamba uchunguzi uliofanywa na wa ghafla ulichangiwa na malalamiko yanayotolewa na umma kuhusu mawakili wanaojifanya kutoa huduma za haki bali wanawaibia wananchi mamilioni ya fedha.
Our evidence, and we are now giving warning to any other person who intends to present themselves as such without being qualified that we are coming for them.
I understand that there may be intimidations, threats, or some form of insecurity that may come out as a result of this action. But we need to send a clear message that we are not going to be intimidated. We shall not bow because of this kind of behaviors, because the moment we were elected as leaders of this chapter, we took it upon ourselves that we are going to defend the practice and defend our source of livelihood as advocates, and consequently defend the place where these members of public are going to seek this justice. So we shall not fear, nor shall we bow because of those kind of intimidation.
Wakazi wa mtaa wa Majengo katika eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado, wametoa wito kwa mamlaka ya utunzaji wa mazingira NEMA kuingilia kati kero la maji taka linaloshuhudiwa katika mtaa huo. Kulingana na wakazi, shule ya wasichana ya Moi iliyopo Isinya imekuwa ikitupa taka kiholela, huku mara kwa mara maji hayo taka yakitiririka hadi kwenye makazi ya biashara zao. Tayari hofu ya kuzuka kwa magonjwa yanayoambatana na maji taka imetanda miongoni mwa wakazi wa Isinya.
Nauza hata nyanya na sukuma na spinach na sasa na hata maziwa, lakini katika ile biashara tunafanya mazingira yamekuwa mbaya.
Mtu mlevi anaweza kuja kunywa hii maji akiona ni masafi, bado si maji, ni magonjwa, ajiletea magonjwa mabaya.
Tumekubaliana kwamba shule hii itajenga system ingine ya kuweza kushika maji yake ya kutoka mabafu na machoo na jikoni ili isichanganyikane na maji ya storm water ambayo inaingia katika shule. Tumekubaliana pia kwamba tutarudi baada ya mwezi mmoja kuangalia ile progress tutakuwa tumemake katika hiyo matayarisho ya kazi hiyo.
Dakika ni 15 baada ya saa 1, wakati wangu wa kuelekea katika mapumziko kidogo. Mark Omolo anasema anatupata vizuri akiwa Siaya, na Daniel Nganga anasema kutoka Uthiru anafurahia zaidi taarifa zetu. Usicheze mbali, manake taarifa zaidi zingalipo na vile vile kipindi Mfahamu Kiongozi.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Tamasha Paints, rangi ambayo imeimarika, rangi ya kipekee. Tamasha Paints ni kampuni ya kimataifa ya kuuza aina zozote za rangi ambazo zimechanganywa na teknolojia ya kisasa. Tunakuletea rangi aina ya Cover Matte, Silk Vinyl, Vinyl Matte, Weather Guard, Super Gloss na High Gloss. Pia tuna mafunzo ya kutengeneza rangi zilizopita mafunzo ya kimataifa. Tunafunza kutoka mwanzo hadi mwisho kwa muda wa miezi 2. Shule yetu ina vyumba vya malazi kwa malipo ya shilingi 40,000 pekee. Tunapatia wanafunzi wetu cheti inayotambulika kote nchini, kuwatafutia attachment na kuwapatia kazi wanapomaliza masomo. Tunakuuzia mashini ya kutengeneza rangi na kemikali za hali ya juu kwa bei nafuu. Kwa maelezo zaidi tutembelee Kangundo Road, Choka area, karibu na stage ya Hurlingham, ama uwasiliane nasi kupitia 0712 222 893. Rangi si rangi, rangi ni Tamasha Paints.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Finca Properties Limited introducing Equator Gardens Phase 2 Nanyuki, a few minutes drive from Nanyuki town near Ol Pejeta Conservancy. This is a strategic property offering a homely, serene environment with nearby schools, hospitals, with a space for children playground and kindergarten. Invest today with a cash offer price of 200,000 for 50 by 100 plot and a discounted price of 350,000 for 100 by 100 plot of land. Legal fees and transfer costs inclusive. This is a gated controlled development property with water and electricity on site. We offer free site visit every Wednesday and Saturday. Visit our offices in Kitengela, Pena Towers, first floor. Contact us on 0721 737300 or SMS the word plot to 40309. Title deeds are ready. Finca Properties Limited, prime and affordable.
Afisa, nina criminal ameniibia kitu kwa nyumba.
Funga hii twende ofisa.
Fande, hebu fungua hapa. Simkule ka breakfast kidogo alafu twende.
Twende, twende.
Simshakula evidence.
Ati nini?
Exhibit mumekula.
Hii ndio iliibiwa?
Eh, si ni alikuwa ameiba.
Tumekula exhibit.
Selector, the difference is in the taste.
Watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Anna Wairimu. Na huku siku ya kura ya uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai ikiwadia, shutuma za wizi wa kura, utumiaji wa mali ya serikali kuendeleza kampeni na kuvamiwa zinaendelea kusheheni, huku wagombea nao wakiwaomba wakazi kudumisha amani. Mike Kagongo na mengi zaidi.
Siku 8 tu kabla ya uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai kufanyika, cheche za maneno na shutuma za matumizi ya pesa za umma na madai ya kuvamiwa kwa wafuasi wa wagombezi zimeanza kusheheni. Seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala anadai kuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anatumia rasilimali za serikali ya kaunti kuendeleza kampeni za mgombea wa ODM David Were katika uchaguzi huo mdogo.
County government sasa hivi inapeana mbolea na inachagua kwa zile boma peke yake ambazo zina support ODM ndio zinapewa mbolea ya bure, lakini zile wale wengine wanaambiwa wanunue. So leo mimi asubuhi na watu wangu hawa tumefuata hiyo mbolea. Tumepata gari moja ya county government ikibeba mbolea ikipelekea watu wa Were, na hiyo mbolea ni ya bure, ambapo ile wakati wa COVID sisi kama Senate tulipeana mbolea tukasema watu wapewe bure.
Katika kaunti ya Bungoma, mwaniaji ubunge wa eneo bunge la Kabuchai kwa chama cha Ford Kenya Majimbo Kalasinga amedai wafuasi wake wanashambuliwa na vijana wasiojulikana, huku akiwataka polisi kufanya uchunguzi kubaini waliohusika.
Mimi jana jioni nilikuwa nimemaliza kampeni zangu za mchana. Kijana wangu mmoja ambaye nakaa na yeye kari moja anatoka na Musi, anaitwa Junior. Alikuwa ameenda kukaa Chwele juu kazi ilikuwa imeisha. Watu wa Kaspa Wafungwa ambaye ni hocha wangu, my uncle is here. Hiyo Cyrus ameenda kwa boma lake Kisiwa kufanya mkutano kama huu. Mungonga muno muno. Huyo jamaa akatoka Chwele kwenda kuuliza ni kwa nini mnafanya mkutano kwa boma langu na mimi ni wa majimbo. Walipika yeye, wakakata yeye kichwa kwa mapanga.
Anasema amewasilisha kisa hicho katika kituo cha polisi cha Chwele. Hata hivyo, wagombezi hao wanatoa wito wa amani, wakiwaonya vijana dhidi ya kutumiwa kuzua vurugu. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike.
Na mmiliki wa kampuni ya Shop and Buy James Chelule alikabiliwa na wakati mgumu kujieleza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu uwekezaji wa umma, kuhusu ni vipi alipata kandarasi ya kusambaza bidhaa za takriban shilingi bilioni 1.5 na 3 kunradhi, kwa halmashauri ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Kampuni hiyo ya Shop and Buy ni mojawapo ya kampuni zilizofaidika pakubwa kutokana na ununuzi wa bidhaa za kuzuia kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa korona, licha ya kuwa ilisajiliwa siku chache tu kabla ya kesi ya kwanza ya ugonjwa wa korona kulishuhudia ama kushuhudiwa nchini. Kampuni hiyo ilisajiliwa tarehe 14 mwezi Februari na ilipokea kandarasi hiyo chini ya saa 24 baada ya kutuma ombi kwa KEMSA na lengo la kusambaza bidhaa hizo.
From the date at which you were registered in February 14th,
Yes.
What was the amount of money that you injected in this company? I need to remind you that we can actually write to your bank to be able to get these details as well.
You are talking of on 14 or when I...
On 14th of February is the day you registered this company, injected into this company.
Immediately when I opened the accounts, I had around 7 million in that account.
7 million shillings.
Yes.
So the first deposit that you had, and of course you can be able to provide us, and we will also be able to verify with your bank whether, which bank are you with?
I am in Diamond Trust and Middle East Banks.
Diamond Trust Bank.
And Middle East. When I did open the company, I didn't get the what we call the PIN immediately. So I was not in a position to open an account on 14th.
When did you open the accounts?
I'm not sure, but it was at the between March and April.
Those who introduced you to KEMSA, that is the Edmonds Limited, Only got tender supply amounting to 51 million, while Bennett got supplies worth 180 million. Then with your new company, you
She says Dr. Manjari